Mtume anasema mathalul jalisi salih wal jalisi su kahamilil miski wa nafikhil kir, mfano wa rafiki mzuri na rafiki mbaya ni kama mwenye kubeba marashi na kama yule anayevivia vyuma. Mwenye kubeba marashi ndio rafiki mzuri, yule anayetengeneza vyuma ndio rafiki mbaya. Qala fahamilul miski, yule mwenye kubeba marashi, imma antabtaa minhu, ima utanunua kwake marashi hayo, au atakupa marashi hayo, au utapata kwake harufu nzuri. Ama huyu mwenye kuvivia vyuma, ima atateketeza nguo zako au utapata harufu mbaya. Ikiwa rafiki yako ni huyo mwenye kutengeneza vyuma, kuvivia vyuma na moto kila saa unakwenda kukaa pale katika ile workshop yake, aidha atakuteketeza nguo zako au ukitoka pale utanuka harufu mbaya ile ya moto na vile vyuma. Huu ndio mfano wa rafiki mzuri na rafiki mbaya. Kwa hiyo Uislamu unamwambia Muislamu awe na marafiki wazuri, asiwe na marafiki wabaya. Rafiki zako ni wale salafiyat, rafiki zako wasiwe mubtadia wala hizbiyat, wasiwe wale, uwe na marafiki salafia kama wewe. Hivi ndivyo wanaosema Uislamu, kwa sababu yule rafiki mbaya haraka haraka kumpoteza huyu mzuri. Mara nyingi inakuwa hivyo. Rafiki mbaya mara nyingi anamghuru yule mzuri, na yeye mzuri anakuwa kama yeye mbaya.